Mambo vipi ndugu zangu wa Suitland Channel? Tunaendelea na mafunzo yetu ya ufundi wa nguo aina zote. Kipindi kilichoisha tumejifunza suruali, tumemaliza episode zote. Tumejifunza shati, tumemaliza episode zote. Sasa leo tunaendelea na kipindi kingine. Kama hujaangalia hivi vipindi vyote vilivyoisha, link iko hapo kwenye description. Angalia tulivyojifunza suruali, angalia tulivyojifunza shati, na leo tutajifunza kaftan. Na haya mafunzo yote ambayo tumekuwa tukiweka hapo kwenye description hapo unayoangalia hapo ni kwa wale beginners tu. Na maana suruali ambayo tumejifunza hapo nyuma, tutakuja kuitengeneza kipro zaidi. Kwa hiyo endelea kukaa na sisi Suitland Channel. Leo tunaendelea kushona kaftan. Baada ya kuangalia suruali na shati, tunaendelea kuangalia kaftan. Na kaftan origin yake ni Nigeria na Ghana. Na kaftan nini? Kaftan ni long dress kwa mwanamke au mwanaume ambazo sometimes zinawekewa placket au zinaweka zipu mabegani. Hizi hazina button mpaka chini. Sometimes hazina hata kola. Kwa hiyo kaftan na shati utofauti wake ni shati ina kola au inaweza kuwa na single kola ile. Kaftan ni nguo ambayo ina placket tu kwa hapa ya vishikizo au ina zipu mabegani, lakini haina kola. Kama nilivyowaambia origin yake ni Ghana na Nigeria. Sisi East Africa tumekuja kucopy, lakini tunazitengeneza zaidi kuliko wao. Kwa hiyo leo tutaenda kutengeneza kaftan kwa ajili ya beginners, wale pro baadaye tutakuja, ukishajua utakuja kujifunza pro. Karibu sasa twende pamoja. Tutakata hatua kwa hatua, na hii ni Suitland Channel na mimi ni mwalimu wako Imani Amos. Karibu sana. Sasa tunaendelea, kama nilivyowaambia leo tutashona kaftan na vifaa kama nilivyowaambia, vifaa vyetu ni hivi. Kitambaa chetu tunachotumia kushona kaftan ni hiki hapa. Sasa kaftan huwa tunakata vipande viwili, yani cha mbele na cha nyuma. Kwa hiyo kaftan haina vipande vitatu kama ambavyo tuliona kwenye shati. Kaftan inacho cha mbele kimoja na cha nyuma kimoja. Kwa hiyo namna ya kukunja, unakunja hivi. Umeona kitambaa kiko hivi, nje ni hapa. Kwa hiyo nje panakaa ndani wakati unakunja kukata ile kaftan. Kwa hiyo wakati unakunja, wakati huo kabisa unajua vipimo vya mteja wangu ni kiasi fulani. Kwa hiyo mteja wangu kipimo chake ana kifua 41, afu hips ana 44. Kwa hiyo unachokiangalia kati ya hips na kifua kipi kikubwa? Kwa hiyo hips ni kubwa. Kwa hiyo kama hips ni kubwa ndio unakuwa unaitestia 44 ipo. Yes, kwa sababu tunagawa kwa 4. 44 ni ukigawa kwa 4 ni 11. Kwa hiyo unakuwa unaangalia 44, yes ipo. Kwa hiyo unapoona ipo na kuongezea kushona ndio unakunja hapo kuishia hapo. Kwa hiyo ukishakunja namna hiyo, umeona umekunja mara mbili tu. Unakunja namna hiyo, hapa tunakata vitambaa vya mbele. Kwa hiyo hivi ni namna ambavyo tunakunja kaftan. Kwa hiyo ukishamaliza kukunja hivyo kwa kuangalia kwamba je, hips yangu ipo hapa tayari. Sasa tunarudi kwenye vipimo vyetu halisi. Kukata kaftan haitofautiani sana na namna ambavyo tulikata shati, lakini umeona kipengele cha kwanza ambapo kimetofautiana kwenye shati ni hapa. Hapa tuliacha sehemu za button stand, lakini hapa hatujaacha. Umeona? Hata kama tutaweka placket kwa ajili ya button, hatujaweka sehemu ya button hapa, umeona? Hiyo ni tofauti mojawapo ya shati na kaftan. Kwa hiyo hii kama tutaweka placket kwa ajili ya vishikizo, tutachana kwa mbele hapa. Hatuachi sehemu za kuwekea. Kwa hiyo huo ni tofauti wa shati. Lakini sehemu zingine zote ni kama shati tu ambavyo tulikata. Kwa hiyo twende, kuna vipengele vidogo sana ambavyo kwenye kaftan tutaviona ni tofauti na shati. Kwa hiyo twende na mimi Imani Amos, hapa ni Suitland Channel. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili unakuwa wa kwanza kupata haya maudhui tunayokuwa tunaweka YouTube. Kwa sasa ukishamaliza unapima hapa kwa juu, sehemu ambapo utaanzia kupima. Kwa hiyo unatengeneza ule mlalo wa bega.
Niliwaambia kwenye shati ni inchi 2. Unaiweka hapo. Hapo unaiweka hapo, unakata, unachora namna hiyo. Ukishamaliza kutengeneza hivyo, unakuja unapima urefu. Urefu wetu mteja wetu ana 31. Unaanzia, usianzie hapa, anzia hapa kwenye mstari wa pili. Kwa hiyo 31, 31 inaishia hapa. Hapa 31. Kwa hiyo ili ujihakikishie pamenyoka, na hapa tena unaweka 31. Unapiga mstari wako mzuri kabisa kwa rula. Ukishamaliza hivyo, unachokifanya ni kupima shingo. Kwa kaftani na shati pia kwenye shingo vinatofautiana. Kaftani tunaweka shingo dogo ili likabe hizi sehemu, kwa sababu unajua kaftani unavalia vest tu ndani. Kwa unapokuwa umevaa vest, isionekane huko kwenye shingo namna ambavyo umeshona. Kwa hiyo shingo lake unaweka inchi 2.5 hapa, kutoka hapa, upana inchi 2.5, urefu inchi 3 kasoro. Unatengeneza shingo yako vizuri kabisa kwa kuishape namna hiyo. Ukishamaliza unakuja unaweka bega hapo, unapima bega hapa kwenye mstari wa pili. Bega ana 17.5. 17.5 ukigawa kwa 2 unapata 9 kasoro. Hii hapa. Kwa hiyo unachukua rula yako unapiga mlalo ile wa bega, unapiga namna hii. Ukishamaliza hapo unakuja unapima kwapa. Kama nilivyowaambia kwenye ukataji wa shati tuliona namna ambavyo tunapima kwapa. Kwa hiyo usitengeneze kwapa refu sana likashuka huku chini. Jaribu kutengeneza kwapa ambalo ni standard, mteja wako atafurahia. Kwa hiyo kwa kifua 41, kwapa langu nitampa inchi 7 kutoka hapa. Kwa hiyo inchi 7 nitapiga mstari wangu hapa wa kupima kifua. Kwa hiyo kifua ana 41. Kama nilivyowaambia kwenye shati, kifua tunagawa kwa 4, tumbo tunagawa kwa 4, hips tunagawa kwa 4, bega tunagawa kwa 2. Urefu hatugawi. Urefu tunapima urefu halisi alafu tunaongeza inchi 2. Na kama mlivyoona hapa tumepima urefu halisi huo hapa, lakini zile inchi 2 za nyongeza ndizo hizi hapa. Kwa hiyo usichanganyikiwe hapo. Kwa hiyo baada ya kupiga mstari wetu hapa wa kwapa, tunapima kifua sasa. Kifua 41 tunagawa kwa 4 ni 10 na robo. Naiweka hapo. Unaongeza za kushonea. Sasa unapoongeza za kushonea, kama huamini vipimo vyako, ongeza inchi 1. Ila kwa sababu mimi naamini vipimo vyangu na mteja nimempima mwenyewe, kwa hiyo naongeza nusu tu ya kushonea. Aha. Ukimaliza hapo unakuja hapa. Unapima hapa mpaka hapa 24. Katikati ni wapi ambapo tutapima tumbo? Katikati ni hapa. Tumbo letu ni 37. 37 ukigawa kwa 4 unapata 9 na robo. 9 na robo hii hapa. Unaongeza nusu. Bodi ana 44. Ukigawa kwa 4 unapata 11. Unaongeza nusu. Kumbuka hizi kaftani tunazotengeneza ni kwa ajili ya beginners. Baadaye tutatengeneza kaftani ambazo ni kwa ajili ya wale pro. Baada ya kupima tumbo letu hapa, kwa hiyo tunaongeza nusu kama tulivyofanya. Alafu unachokifanya una shape. Una shape kutoka hapa kwenye kifua na rula yako ya shape hapo.
Alafu hapa tena una shape namna hii. Kwa ukishamaliza kushape hivyo, sasa unakuja unatengeneza kwapa lako. Nishaambia kitu ambacho unatakiwa kufanya, unaweza ukanyosha hapa, alafu ukatoa inchi moja hapa, alafu kaifuata hii hapa. Umeona sasa? Sasa hivi ndio vitambaa vyetu vya mbele vya kaftan. Kwa hiyo unaweza kuangalia hapa tumepima hii ni bega, hii ni kwapa inchi 7 ile. Sasa hapa tumepima kifua, hapa unaweza kuweka mstari pia. Hapa tukapima tumbo, hapa tumepima body. Umeona? Kwa hiyo hizi ndio parts za vitambaa vya mbele ambavyo vinapimwa kwa ajili ya kaftan. Kwa baada ya hapo tukate sasa. Kwa hiyo kama nilivyowaambia mwanzoni kabisa, tumia mkasi ambao hautakuharibia engo zako. Kwa hiyo unakata shingo hapa namna hiyo kabisa hapo. Kwa hiyo ukishamaliza kukata hivi, hii ndo kaftani yako. Hii ni kaftani yako na hivi ni vitambaa vya mbele. Kwa hiyo hapa katikati hapa utaweka alama na hapa katikati utaweka alama. Tutaenda kukata vitambaa vya nyuma kama nilivyowaambia mwanzo.